Jamani, leo nimekuambia mtazamaji, tumekuandalia mlo spesheli. Tunaangazia masuala ya barabara, na sasa huko Kericho wakazi wamekuwa na changamoto kubwa. Wanasema kwamba viongozi wao wamekuwa wakitoa ahadi hewa. Wakazi wa Ainamoi na Bureti wanasema kwamba ahadi hizo zimekuwa na kuchangia kwamba barabara zao zikawa mbovu na zenye vumbi. Hebu tumsikize Winnie Chepkemoi ana yapi ya kusema kutoka kaunti hiyo ya Kericho.
Miaka na miaka imepita kama mvua ya masika, wakazi wakingoja wakisubiri kwa hamu. Ndoto ya barabara nzuri ni ahadi walizopewa. Viongozi wanachaguliwa, lakini kimya ndicho kilichobaki.
Watoto tunabeba asubuhi. Hii barabara watoto hawezi pita hapa. Maboda wanaanguka hapa kila siku. Kila siku watu tunapeleka hospitali. Na tunasema tuko na Bonja. Ati Bonja inamo MP na hakuna kazi anafanya. Heri aende nyumbani. Hakuna kitu anatusaidia. Ametunyanyasa. Hata hiyo mwingine, hiyo mama mwenye anaitwa women rep. Hatujaona yeye hata siku moja. Aoni ya mama na tulichagua wao atusaidie.
Shida yenye nimepitia kwa hii njia imekuwa mbaya, hata usiku nikikuja saa zingine naanguka, hata juzi nimeanguka. Lakini sasa Bwana Benja, tunakuomba ukuje utusaidie.
Kujeni mtutengenezee barabara ili tuone tunawasaidia namna gani, la sivyo mambo itaenda nyuma huko.
Kuanzia Jemson kuelekea Kipkelion ni barabara ni nywee. Wapi yako? Kuanzia Buluk kuelekea Kipkelion ni mbaya. Hotels.
Walienda kuunda barabara kule Lalian mpya, si wamekamilisha hii barabara tangu hii barabara iliundwa 2013 mpaka wakati wa leo.
Wakazi hawa sasa wameapa kuwa hawatarudisha madarakani viongozi hawa iwapo barabara hii halitakarabatiwa.
Hii time ya siasa inaendelea kuisha na barabara tena ishaisha, hatujaundiwa. Sasa it is like hii barabara isipoundiwa next year tutakuwa tumeumia, hata sasa tunaumia.
Kilomita chache kutoka eneo la Brook pia ni wakazi kutoka Kamaso ambapo wanapinga ujenzi wa barabara kutoka eneo hilo, wakisema kuwa barabara hilo haikufuatwa utaratibu na pia hawakuweza kushirikishwa kama umma. Wakazi hao wanasema kulingana ama kutokana na upanuzi wa barabara hiyo, mali yao ziliweza kuharibiwa na hivyo hawakuweza kulipwa fidia.
Barabara ilipanuliwa to a tune of 14 meters wide, lakini sasa wakati imefika kuweka murram, yule contractor mwenye ako site anataka aweke mita 5, hiyo ndio anataka kuweka murram. Na kulingana na ile records yenye tumeonyeshwa, kitu inaitwa PQ inaonyesha barabara ilikuwa inafaa kuwekwa murram vile ilipanuliwa.
So tunaomba na tunawapa muda serikali ya wiki 2 wakuja waanze hii, watengeneze hii njia. Wasipoanza hiyo kazi, sisi wakaaji wa hapa hii sehemu tunaamua tufunge hii njia na kila mtu, hakuna mtu atapita hii njia.
Njia imeharibika. Watoto wetu wanapitia hii njia kabisa kwenda shuleni asubuhi, jioni wanakuja na njia ni mbaya. Hata mabodas wageni wengi wanapitia hapa njia, na kuna wenye wamepata ajali kwa hii njia.
Wakiwa na kumbukumbu ya ahadi zilizotolewa jukwani, wakazi hawa wamesema kuwa hawa ni mayatima wa maendeleo walioachwa na wenye dhamana. Willy Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kericho.